I'm for Peace is an initiative that opens up the space for any Kenyan from anywhere in the country to embrace peace lens in conflict resolution. Outside of election period, every other day, part of life, conflict is bound to happen between husband and wife, between employer employee, between business person and client, between teacher and student, between doctors and government, between one politician and another. So I'm for Peace is an initiative that opens up the space for speaking honestly, openly about issues that affect us in our day-to-day lives, that if not addressed, then will make us harbor heaviness in our hearts, and that will then subsequently affect every other thing that we do. But I'm for Peace now in the period following the August 8th election, appreciates the fact that we cannot bury our heads in the sand, but we need to learn as a country from what we experienced in 2007, 2013, and now 2017 elections, and put in place systems or structures or spaces where Kenyans of all walks of life, regardless of your gender, your tribe, your age, you can just come in and speak about what it is that you're seeing that's not happening okay, that would otherwise then tamper with peace. But the stories I've had today are breathtaking, have taken me back to the drawing board. And I think as a country, we need to just go back to the drawing board and reflect. I did not expect to hear stories from 2007, 2008, post-election violence. But the way I heard of them today, they are so fresh. You'd think that they happened just the other day. I think during that time, once the two core principals agreed and there was this power sharing arrangement, the story ended there. No one came down to the grassroots to just start asking the men, the women, the children, what really happened to them. The police in Kenya needs to rethink and redefine how they want to engage with Kenyans. Of course, I know very many great police officers, both men and women, but from what we are hearing today, not all of them are so great. And depending on the circumstances, sometimes the sight of a police officer does not exude the confidence of security, but it then means that, oh, what have we done this time? Are they coming to kill us? Are they coming to beat us up? Or are they coming to protect us? We all know that the core business of the forces is to maintain security and protect property. And I think the service to all Kenyans really should be their driving force. But I think all is not lost. The women today even asked us next time to bring police officers so that they also hear it raw from the horse's mouth. And I think the reason why the women are saying that is what? So that then together as a community, we can help shape the process of redefining police engagement with the citizens and building the trust and confidence in that institution.
Katika katiba yetu inasema ya kuwa baada ya every 5 years lazima tutakuwa na uchaguzi, na kila uchaguzi inakuja na pattern yake, si ndio? Tukiona 2007, 2008, yeah, mimi ilinikuta Kisumu na nilikuwa naishi Kondele na niliishi kwa flat ghorofa hivi namba 3, alafu kulikuwa na namba 4, namba hivyo, na kuna wenye walikuwa wameishi chini. Hii ghorofa ilikuwa imebeba kila mtu, kila kabila, na hatujawahi kuwa na issue. Na kijana wangu mdogo wakati huo alikuwa, sasa amekuwa 18, alikuwa karibu miaka 7 hivi, na lazima niende kazi mimi. Sasa naachia huyu mama jirani yangu Mkikuyu kifunguu ya nyumba yangu. Huyu mtoto akiletwa na gari ya shule, si ndio? Nyuma ndio hiyo. Kuna thermos hapo iko na uji, si ndio? Sasa mtoto mfungulie mlango aingie, akiboeka hapo we mchukue, kaa naye kwako. Kuna wakati huyu mama pia akajifungua mtoto wake wa kwanza, na hiyo childbirth ilikuja ngumu, eh?
Akapasuliwa, baada ya kupasuliwa sijui hiyo operation kuliendaga aje huko. Mtoto ni mzima lakini huyu mama karibu anataka kukufa, si ndio? Aliingiwa na infection sijui nini, amepelekwa theater mara ngapi? Na ako Provincial Hospital Russia, inaitwa Russia, si ndio? Kwangu wakati huo na Russia unatembea tu. Mtoto ni mzima. Huyu mama ni mama mdogo, bado ni kasichana ka hivi hivi, si ndio? Sasa inabidi mimi ndio nijipange kazini. Asubuhi napeleka mtoto wangu shule, nimebeba kauji. Naenda kuona huyu mama hospitali. Mtoto amewekwa kwa nursery, lakini provincial, unajua hospitali ya serikali lazima pia ukae hapo uangalie ya kuwa mtoto wako anatendewa poa. Nilikaa na huyu mama karibu mwezi mzima, na sio relative wangu, ni jirani tu. Sasa wakati wa alipona, wakati wa hii vita, unajua hiyo vita ilishtua watu. Mimi maishani yangu kama Mkenya sijawahi na kitu kama hiyo. Sasa watu wamekuja wanaenda door to door, wanatafuta hii mlango na hii na hii, wapi Wakikuyu hapa, si ndio? Ilibidi nichukue huyu mama nimfiche kwangu, na wamejua mlango ile kuna Mkikuyu. Nasema hapana, si walishaendaga. Sasa shida ni atatoka aje kwa nyumba yangu ndio afike airport, apandange ndege aende kwao, na lazima upite Kondele, hakuna njia naenda airport. Nilichukua huyu mama, uzuri mwili yake ilikuwa kadogo, Kamwambia dada, we sasa hapa ni kujipanga. Nikamweka kwa boot ya gari yangu, pahali tunaweka mizigo, sio pahali unaweza weka mtu binadamu. Mtoto nimekaa tu naye, mtoto si ni wangu tu. Kupita Kondele na upite stage, kila gari inapigwa pekse, eh? Na si eti polisi, ni watu tu vijana tu vijana. Nikasema hapana, mimi buti yangu imeharibika. Aifu, you don't open. Lakini ukitaka kuangalia gari yangu ndio hiyo, angalia. Alafu pia naongea Kijaluo mimi. Sasa we mama pita, unatusumbua, unatuharibia wakati, ama we ndio unasafirisha Wakikuyu. Na niko na Mkikuyu kwa boot. Nikamfikisha kwa airport. Aliendana. Huyo mama ni rafiki yangu mpaka wa leo. Nilipatana na kijana nilimpenda kama sijui nini. Na unajua msichana ukishapenda, mwenye anakuambia huyu ni mbaya, huyo ndio adui. Si ni ukweli? Simeongea kwa point. Simunipe. Huyu bwana alikuwa Mluya. Na kuwa na shida yote, ni vile tu ni Mluya tu na mimi ni Mjaluo. Tumekutana huko huko nje, sasa napelekwa ushago. Hey, si ni ushago yenye ni ushago. Mumeendanga mfiki. Tukafika usiku usiku. Sasa kesho yake, si kijana ameleta karembo, kwa village. Sasa kuna relatives, you know, ma aunties wamekuja kuona mgeni, wamekuja kuniona mimi. Na sikuwa mkubwa hivi. Nilikuwa na kamwili kadogo. Sasa katikati ya kujuana, wewe ni nani, kwenu ni wapi? Si lazima tuulize hizo maswali. Sasa shida ikatokelezea hapa. Shida ngapi? Mbili. Shida ya kwanza, mimi sio Mluya. Mimi sio kabila yao. Nilikuwa wrong. Nimeshafanya makosa. Na makosa yangu ni kukua Mjaluo. Kosa la pili, mimi nilikuwa msomi. At that time nilikuwa university. Sasa ati kukua university, ndio shida. Wamama wasichana ambao wako university watakuwa kichwa ngumu, Nini tena? Wajuaji, nini tena? Utaangalia kijana. Utaangalia kijana wetu, utakaa ni kama wewe ndio uko juu. Nikasema kijana wenu si pia asome, si ndio? Shule si imefunguliwa kwa kila mtu. Mimi nikienda na yeye si pia aende tu. Anyway, tulikuwa na maisha ingine ya tabu tabu, si ndio? Mwishowe ikawa Mkiniona nimesimama hapa, unaweza fikiria huyu mwanamke mrembo ametoka wapi? Nikitoa hii nguo utashangaa alama yenye iko kwa mwili yangu nilipokuwa napigwa.
Na bwana, na ninapigwa kwa sababu nimefanya nini? Nataka kununua shamba. Yes. Nataka kununua gari. Oh, si unaona? Si tulikwambia wenye wamesoma ndio hao. Sasa akinunua shamba Wanawake wenzangu, mimi leo ninawaongelesha kama mwanamke kama nyinyi. Kusikia hizi story ni kama tuko tu pamoja, si ndio? Yangu haikukuwa kwa sababu ya siasa, lakini violence ni violence, si ndio? Iletwe na siasa, iletwe na ukabila, iletwe na nini? Violence ni violence. And there does not need to be violence against any woman anywhere in this world. Kwa sababu ukidhulumu mama, unadhulumu dunia nzima yenye inatoka nyuma yake. Nimesikia hapa mkikubali ya kuwa hata Raila mwenyewe ama Uhuru Kenyatta president hangekuwa, asingezaliwa na nani? Na mama, na mtu mwanamke. Hata Yesu, mkombozi wetu, alikujaje dunia hii kama haingekuwa mtu mama aliyemleta? Tuko na very many things yenye inatuunganisha kama wamama. Sisi kama wamama tukishikana mikono, tunaweza geuza hii dunia. Tuko uchaguzi yetu hata haijaisha na hata ieleweki itaisha aje, si ndio? Hii imekuja kwa pattern ingine. Si ni pattern ingine tofauti. Wengi wetu tunasema hata imani ya kupiga kura imeenda, mimi sitawahi tena piga kura kwa sababu ni kama nikipiga kura hiyo kupiga kwangu ya kura ndio inanifanya ninapigwa, ninarepiwa, mtoto wangu anapigwa, mume wangu anauawa. Sasa hiyo ladha ya kupiga kura inafanya nini? Inajaa kwa roho. Kila wakati tunapiga kura unakumbuka yale yaliyokuwa. Women, Mungu hakuwa mjinga akatuumba vile alituumba. Tuko na kanguvu kengine hapo ndani yenye haieleweki, si ndio? Unashikwa na hiyo uchungu chungu, umezaa pasa hiyo hiyo jembe, uko shambani. Si ni ukweli? Si ni ukweli? Unaweza kuwa maisha ya juu, kitu tu kimaisha ikufanye urudi chini. Na mwanamke will have the capacity to pick her pieces. Aanze hata kuuza sukuma wiki hapo kwa mlango ili watoto wafanye nini? Wasome. Angalia mwanaume mwenye amekuwa juu akarudi chini, atazikwa within 6 months. Hawana hiyo, hawana hiyo, lakini sisi tu tuko nayo. Kwa vile imetukuta hii wakati wa politics, imetukuta Wakenya wote, imetukuta, si ndio? Hatujui tukienda hiyo ni 26, eh? Hiyo kurudia uchaguzi 26 kama itakuwa, hatujui itaendaje. Hatujui tena kama mbio itakuwa, hatujui kama vita tena itakuwa. But what can we do to thrive in Babylon? What can we do ili sisi tuwe tu wenye wanataka kukimbia wafanye nini? Wakimbie tu, lakini sisi together kama wamama tufanye nini? Tuendelee. Nimesikia kama niko na furaha sana, tuko na CHV. Unajua CHV? Mnajua power yake? Mnajua? Nimesikia tuko na counselor. Mnajua power ya counselor? In other words, hata hapa katikati yetu, si ndio? Hata kama Betty na wengine wetu hatungekuja, already mko na resource. Shida ikikupata, CHV, mwaga yako yote huko, kwa sababu ako hapa na nyinyi. Counselor, kitu tu ikikusumbua, mawazo sijui nini, bora umeifanya nini? Toa. Na sisi kama wanawake tuko na hiyo, we find it easy, ni rahisi kwetu kufanya nini? Kutoa. Kwa wenye wamedhulumiwa kijinsia, wamerepiwa, inafaa tuende hospitali as fast as possible. Kwa sababu gani? Tusipofanya hivyo, huwezi jua hapo ndani ya kudhulumiwa, si ndio? Unaweza kuwa umekuwa infected hata na virusi vya HIV, Huwezi kuwa unajua kama ulikuwa infected na virusi vya other sexually transmitted infections. Huwezi jua vile hata dadangu alisema ya kuwa hata ulishika mimba na mtu mwenye hata sasa hujui, and then outside of the physical, kwa sababu hata wakati mtu anakurape, unajua mnang'ang'ana, si lazima hata saa ingine pia anakupiga juu anataka kujiforce kwako, sawa sawa. Umeumia, mwili yako imeumia, eh? Alafu ile trauma yenye iko sasa ndani isipokuwa dealt with, unaona, utakuwa unatembea tu lakini ni kama living dead. Ile motisha ya kusonga mbele kwa biashara yako huna hiyo nguvu, huna. Sasa watu wanajiulizanga tu na mama fulani, nini ilimfanyika? Mbona kuna kipindi alikuwa ako tu sawa na siku hizi tunaona anafanya nini? Kurudi nyuma. Kwa hivyo kuna a lot of help that can come for any woman who is violated sexually. I will communicate for those who don't know a hotline number in case umekuwa raped or beaten. Gender based violence, ndio? Sio kurepiwa peke yake. Unaweza kuchapwa vile mimi nilichapwa. Wakati huo kulikuwa hakuna hata simu. Kulikuwa hakuna hata hotline, si ndio? Lakini kuna tu hotline mingi ambao unaweza piga tu ili upate usaidizi ile ya haraka, which also includes counseling, ili ujaribu tu kurudishwa back to line, si ndio? Tunaweza kuwa kama na kikundi ili every month, once a month, tunakuja, tuna select ka topic, tunaelimishana. Kuna wengine wetu hapa ndani wameshapitia mambo mengi, si ndio? Lakini ukisikia Betty alichapwa, eh? Ndio unaweza sikia, oh, kumbe sio mimi peke yangu. Kumbe hii kuchapwa tuko wengi, si ndio? Tumeongea maneno ya 2007. Machozi tumeona imetoka, ni kama imetendeka jana, si ndio? We need more of that. Kwa sababu tulisikia pia ya kuwa sisi kama wanawake pattern yetu, style yetu ni tuitoe, si ndio? Toa, lia, piga nduru ukipenda, piga nduru, but itoke. Ikishatoka unasikia kama ume breathe in, ume breathe. Na tunasema ya kuwa hata kama tumekuja Dandora, tunaweza pata nafasi tuje Darfur. Alafu tunaweza anza kitu yenye hata wamama wako huruma wasikie waseme tuende, ili isiwe ati we came only for this day alafu inaishia hapa. Mimi sikuwagi hivyo. Hii ni kama mbegu tumepanda. Inafaa sasa we water it, tuikuze, ifanye nini? Imee. Ili nyinyi ndio muwe watu wa ambassadors.
Yes, they will be Yes.
That's the word I'm looking for. Ambassadors for the entire Nairobi now, eh? And the entire Kenya and the entire world. Wanawake wenzangu, wamama wenzangu, wake wenzangu, let us remove anything called a barrier. Hapa ni kama tuko Republic of Kenya, si ndio? Wakikuyu wako hapa, Wajaluo wako hapa, kila mtu wako Republic of Kenya iko hapa. Isiwe eti kabila yako ndio inanifanya niwe na pazia kati yangu na wewe. Because we are women, and in the name of being women, tuchukuane hivyo, tushikane mikono, juu shida za wamama haijui kabila. Sawa sawa? Nikimalizia, I'm for peace now. Eh? We are all for peace.
So I'm thinking that I walk away today happy because I've been part of a process that has opened up that space for women to just vent it off, for women to just vomit everything, that bitterness, whatever happened to them, in from their hearts and bring it out, whether it happened today or it happened, like 10 years ago, so that then it gives us the room to now start figuring out how we can pull each other up as women. Now, outside of the stories around 2007, 2008, even right now, following the August 8th elections, women have shared with us stories about the way they were raped, Women have told us about some Wakikuyus living in Luo-dominated areas, and they saw their husbands, their sons, being shot and being cut into pieces just the other day. We've seen those who were like Luos living in houses owned by Kikuyus, for instance, being threatened and being literally kicked out of their houses in the night. We've heard stories about police officers coming, moving into houses of women who are just in the houses. These are not women who are walking on the road. And then they get raped to the point of they lose consciousness. There's even an elderly woman who was going to the market to buy food for her own child, and she just walked in the wrong place. She met a bunch of police officers or security officers, and she was just raped right there by the roadside.
It is so traumatizing.
This is heavy.
Now,
This is heavy.